Basi katika hili jambo pameingia khurafati nyingi sana kwenye mambo ya ngamia. Wengine wakatia chumvi, si ndio? Ngamia huyu wakatilia chumvi na hawa ngamia wengine pia, kwamba ngamia hachinjwi bwana. Na wenye kuzungumza mambo haya ni sisi ambao tunafuga kuku huku na mbuzi, wala hatuna ngamia. Wale wafugaji wa ngamia wanatushangaza, anachinjwi vipi wakati watu wanamtia kamba wakamchinja yule? Umeelewa? Hachinjwi bwana yule ngamia. Kuna shehe anakuja pale na kitabu chake, unaona bwana, anasoma kweli kweli, kisha yule ngamia anapiga magoti, analala. Hizi story mwenyewe kukutana nazo, analala ananyosha shingo, eti umchinje, subutu. Mtakuja kufa nyinyi, si ndio? Sisi tuliwahi kuleta ngamia hapa Moshi kwenye udhiya miaka kadhaa iliyopita ya nyuma, miaka 15 iliyopita. Wale wa Kibosho pale machinjioni walitafuta mahali pa kwenda. Wale si wataalamu wa kuchinja, wanapambana na mang'ombe yale. Walitazama ile midude kuwashusha kwenye gari. Otesa, ote, hapana, hapana. Midude wakaondoka pale. Tukamuomba mzee wetu, yule mzee akatuambia waacheni kwenye gari. Mzee wetu Sheikh Dahir, hafidhahullah ta'ala, akatuambia waacheni walala. Akaja asubuhi na vijana wake wakashuka, lakini walifungwa na mzee akatusaidia kuchinja pale. Sio mchezo. Wasema analala. Jamaa zenu walikimbia pale na visu vyao. Haya,